Tumetangaza siku tatu za maombi ya vita, siku tatu maombi ya vita ya kutengua mauti kwenye familia, kwenye maisha yetu. Siku tatu za maombi ya vita kutengua mauti kwenye familia, sababu tumeonyeshwa kama siku tatu mwezi mzima huu watu, na sio mmoja wala wawili wala watatu, tuna mauti za ghafla kwa watoto, kwa wamama. Tumeona wamama, wa baba wanakufa ghafla, na hii shetani apate nafasi. Sasa Mungu anachofanya, Mithali anasema, Mithali 18:21 anasema uzima na mauti vi katika uwezo wa nini? Wa ulimi, na yeye aupendaye atakula matunda yake. Kumbe Mungu anachofanya anakuonesha kilichoko mbele, kwa sababu mamlaka ya kufunga na kufungua tumepewa. Amen. Mamlaka ya kuharibu umepewa. Kwa utaona wengi, ukiona ajali itokea, hakuna kitu aliota, niliota ajali alafu akaipuuzia. Mungu hatafanya chochote, anakuonesha mbele kuna ajali. Usipoomba unapigwa. Unaoneshwa, niosha mama yangu anaumwa, alafu ukaacha. Kumbe unaonesha hata kama ijaja, ili wewe, maana Mungu amekupa mamlaka. Anasema uzima na mauti vi katika uwezo wa ulimi. Wao wanatamka mauti kwako, lazima na wewe utengue mauti iliyotamkwa. Kwa sababu wao wanatamka, lazima na wewe utamke. Amen. Kwa tuna siku za kuja, sio kuja kuombewa, unakuja kuomba, kujitamkia. Amen. Tunakufundisha na ukatae kwa watoto wako, kama ambavyo alikuwa anazungumza hapa mtumishi amepita akiongoza mauti, agano mauti kwa maisha yangu, na alikataa na alivunja. Utakuongoza kuvunja, piga kama hujawahi kupiga. Amen. Kwa sababu uzima na mauti viko kwako, na yeye anayependa atashiba matunda yake. Kumbe ni jukumu lako wewe kukataa hiyo mauti, ni jukumu lako wewe kuikataa hiyo mauti, ni jukumu lako wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naongea na mtu. Kwa tuna siku tatu za kuomba. Tuna siku tatu za kuomba. Barikiwa ambaye umefika, Mungu akubariki sana. Kwa sababu ni neno la Mungu. Anasema nimewapa ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Kuna mmoja yuko mbali, wakati tunaomba Mungu akasema kuna mauti inaishi ndani yake, lakini tumieni Mathayo 16:19 kumfungua na ile mauti. Unaweza kuona kuna mauti tayari inaishi ndani yake. Kwa muda wote anaweza akaamua akasema tumieni Mathayo 20 na 19 16:19 kumfungua kwenye ile mauti. Tunaona nini? Ufunguo ametupa, nimewapa mamlaka, nimewapa funguo. Lolote utakalofunga duniani na nini? Kwa ni jukumu lako wewe kupiga na kufunga mauti kwa watoto wako, mauti kwa mume wako, mauti aina yoyote, yote inaweza kwa ajali, kwa njia yoyote ile. Lazima tufunge na kuharibu katika jina la Yesu, maana ni Mungu ametupa mamlaka hayo. Pigie Yesu makofi. Na yako ndani ya kinywa chako. Amen. Amen. Sasa usiogope kupigana vita, maana umeumbwa kupigana. Usiogope kupigana vita. Tunatamka kuhusu mauti, hutakiwi kuogopa, maana umeumbwa kupigana. Usiogope kupigana vita, maana umeumbwa upigane. Kwani kwa sababu Efeso sura ya 6 na mstari wa 10 na wa 13 anazungumza. Efeso sura ya 6 tunaomba wasomaji wangu tusome haraka haraka Efeso sura ya 6 mstari wa 10 na 13. Alafu unaandika andika Zaburi 78 mstari wa 9. Zaburi 78 mstari wa 9. Alafu na Zaburi 100, Zaburi 18 mstari wa 34 koma wa 37 na 39. Zaburi 18 34, 37 na 39. Tusomee Efeso.
Efeso 6 ngapi?
Efeso 6 10, 13.
10 mpaka 13.
Efeso 6:10 mpaka 13, Biblia inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Hatimaye mzidi kwa nini?
Hodari,
Sio dhaifu. Alafu hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Bwana.
Kwa lazima uwe hodari. Kwa nini hodari? Mimi ni hodari katika Bwana, maana mimi ni amiri jeshi wa majeshi ya Bwana. Haleluya. Kwa lazima uwe hodari mama, katika uweza wa nguvu zake, sio nguvu zako. Huwe hodari kupambana, huwe hodari kuomba, huwe hodari kuzuia mauti. Huwa Mungu hataki watu wanyonge, watu wenye hofu, na watu wamekufa, watoto wako wamekufa, unaanza yeye unakufa. Wana mwambie sasa, sikiliza, hapa hafi mtu, hapa ondoki mtu, hapa sifi. Wanasema uwe hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Lazima tuvae silaha zote za Mungu ili tuweze kupata kuzipinga ile za adui, kwa sababu adui yupo kukupinga.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama.
Sema, kwa maana kushindana kwangu mimi
Kwa maana kushindana kwangu mimi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka,
si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya majeshi ya pepo wabaya,
juu ya majeshi ya sio pepo wazuri, pepo hakuna jini mzuri, pepo ni pepo.
wabaya.
Juu ya majeshi ya pepo wabaya, ukicheza na kuondoa, anatuma makata kukukata, usipomshughulikia na kukata kweli. Kwa tunapambana majeshi ya pepo wabaya, kwa lazima tupambane. Kazi yao ni kuua, kazi yao ni kuharibu. Sasa sisi tumeitwa kupambana au majeshi ya pepo wabaya.
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu.
Ndio. Siku ya nani?
Ya uovu.
Siku ya nini?
Ya uovu.
Siku ya nini?
Ya uovu.
Uko tayari kuomba? Uko tayari kuomba?
Amen. Amen.
Haitakiwi uogope. Ni siku tatu za moto. Tutaomba katika jina la Yesu. Maana silaha zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Iweni hodari katika Bwana. Kumbe hatupambane vitu, unapambana falme, unapambana mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Hao ndio unapambana nayo. Sasa ukiwa dhaifu utapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni.
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Fungue Zaburi 78:9. Kwa tunaona ambavyo tumeitwa mtoto wa Mungu, hutakiwi kuogopa. Unaposikia haya, ni jukumu lako kushindana, kupambana, kukataa, kuvunja, kuharibu. Ni juu ya majeshi. Iweni hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake. Oh, jina la Yesu ni jina lenye uwezo. Hakuna jina lingine zaidi ya jina la Yesu. Tumepewa jina la Yesu, tunavaa, tuna damu ya Yesu, tuna jina la Yesu, tuna Roho Mtakatifu, tuna neno la Bwana. Haleluya! Ni upanga wa Roho. Hizi ni silaha hatari za kuharibu falme za giza. Lakini lazima ujue wewe ni nani katika Kristo. Sikia.
Zaburi 78:9.
Sikia.
Wale wa Efraimu wenye silaha wapiga upinde walirudi nyuma siku ya vita.
Wale wa Efraimu wapiga upinde walirudi nyuma siku ya nini? Kumbe siku ya vita Mungu anakuonesha uombe, alafu unakimbia, unatafuta mafuta, unakimbia, unatafuta maji, unakimbia. Hutaki kurudi nyuma siku ya vita. Siku ya vita vaa magwanda, toka. Kama ambavyo tumesikia wanatangaza mauti na sisi hatujakaa chini tunasema tunakufa. Sisi ni wapiga upinde. Ukisikia tu hata peke yako unaona umeota siku ya ugonjwa na kwenye maombi wiki nzima unaombea familia yako.
Amen.
Lakini ukiona kimbia, wewe ni Efraimu, huyu ni mpiga upinde, amefundishwa kupiga nini? Upinde, ana uzoefu wa kupigana. Alipoona maadui akatamkia.
Umtaa uwe chansa, anahama mtaa. Hatuhami mtaa, huwezi kumkimbia shetani.
Amen.
Nimependa kuna shujaa langu moja hivi nikaa kwa vingunge. Akasema hapa siondoke mpaka kieleweke. Huyo ndio mtu. Lakini ukiona unahama nyumba, unasema huyu ana nyumba mchawi, unakimbia wewe hujui vita. Kaa hapo hapo, amen. Mpaka mbingu nikwambie ondoka, wewe ni shujaa. Hata kumkimbia shetani. Sasa huyu hawa Efraimu wapiga upinde wamesikia vita, wakajificha. Nimemwona askari anasikia vita, anavua magwanda. Anavua magwanda, anavua kabisa. Abaki na kapesha, aonekane kichaa, lakini hafai kwenye vita. Umefundishwa kupigana, maana Bwana wetu ni Bwana wa vita. Piga Yesu makofi. Lazima iweni hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake. Unaposikia umetangaza, Mungu anakujulisha kwa ndoto, kwa maono, kwa sauti, kwa unabii. Unaposikia hizo taarifa mbaya, sio wakati wa kukimbia, ni wakati wa kuamka, kwamba hakuna kulala. Sasa nitakesha, sasa nitaomba, sasa nitafunga ili nipambane. Sio kama wale wa Efraimu wapiga upinde mashujaa walipoona vita wakatimua mbio. Kamfika kama akamwambia tuone kama utaishi mwaka huu. Labda mimi sijatoka Tanga, sijatoka Kigoma. Mimi si nani, mwambie wewe na ukigoma wako na Tanga na Mbeya na wapi, hapa hafi mtu na aondoke mtu katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu umetangaza vita, sio ukimbie. Wakati umetangaza vita lazima usimame, maana Mungu wetu ni Bwana wa vita. Pigia Yesu makofi. Kwa anasema hawa wamefundishwa kupigana. Kwa hiyo muhimu unaposikia taarifa hizi, nimependa wanatumisha Mungu, tumetangaza jamani, tutakuwa na siku za vita siku tatu. Mashujaa unaona hapa, lakini Waefraimu wengine wamefika mkiwa wanakimbia, anaogopa. Hapana, haogopi mtu, tunasimama kuitengua, maana tunaye Bwana wa vita. Mungu wetu ni Bwana wa vita. Basi na iweni hodari katika Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tuende Zaburi 18, sikiliza.
18 ngapi baba?
18 mstari wa 34 koma, alafu na ule utaruka mstari wa 37 hadi 39.
Sawa. 34 anasema, ananifundisha mikono yangu vita, mikono yangu ikaupinda upinde wa shaba.
Sikia. Amefanya nini?
Anaifundisha mikono yangu vita.
Mwana shujaa. Na kwa sababu nikaupinda upinde wa shaba. Ni kwa sababu amefundishwa akaukunja. Sio wa mti, anasema wa shaba. Kwani amefundishwa mikono yake nini? Vita Daudi, haleluya. Kwa sababu aliye naye ni Bwana wa vita. Hafai kuwa kama wale wa Efraimu wapiga upinde ambao walikimbia. Yeye anasema Bwana wa majeshi ameifundisha mikono yangu vita na nimeupinda upinde wa shaba. Chapia Yesu makofi, haleluya. Daudi huyo, upinde wa shaba, shaba yaani ile chuma ile shaba, afa ameshika ameikunja mpaka ameukunja kwa ajili ya upinde. Nini? Amefundishwa na Bwana mikono yake kupigana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ehe, twende 30 na ngapi?
7. Nitawafuatia adui zangu na kuwapata.
Sema nitawafuatia adui zangu na kuwapata.
Nitawafuatia adui zangu na kuwapata.
Sema nitawafuatia adui zangu na kuwapata.
Nitawafuatia adui zangu na kuwapata.
Kila anayenifuatilia katika jina la Yesu,
Kila anayenifuatilia katika jina,
nitawafuatia adui zangu na kuwapata.
nitawafuatia adui zangu na kuwapata.
Maanake kumbe huyu ni adui, ni vita. Ukishaanza ni kuondoa wewe. Amen. Wewe akajipanga maanisha, anasema kwa sababu nimefundishwa vita, sitawaacha adui zangu, nitawafuatia na kuwapata. Amen.
Sitarudi nyuma hata wakomeshwe.
Sitarudi nyuma hata nini? Maana yake ukiona kuna vita inaendelea, tumetangaza siku tatu, kama bado tutaongeza zingine, kama bado tutaongeza zingine, kama mpaka hata kama ni 1000 tutafika, ili tu kwake naishi nimewakomesha.
Wakomeshwe.
Tatizo lako unawafuatia adui Zako ukiona umekimbia afu unaona unasema baba, bahati yako. Atajipanga kule atarudi. Hakikisha unamfuatia, amechoka unaye tu, anakimbia akigeuka hivi unaye tu, akigeuka hivi unaye tu, milimani unaye tu, anapanda miti unapanda, anaruka unaruka, unampaka umpate. Amen. Amen. Unasema Daudi, nitawafuatia adui zangu mpaka nini? Endelea.
Nitawapiga piga wasiweze kusimama, wataanguka chini ya miguu yangu.
Nitafanya nini?
Nitawapiga piga.
Nitafanya nini? Nitafanya nini? Piga amake hakuna mtu. Nini? Kwa sababu wewe umeumbwa upigane vita. Naongea na mtu wapendwa. Jina la Bwana kanisa. Tuna kanisa ambayo watoto wa Mungu ni waoga. Akisikia bunge anatetemeka. Akiwa mambo yaenda analia. Lakini Daudi anasema kwa kuwa nimefundishwa vita, nitawafuatia adui zangu pale, nitawapiga piga mpaka wakose nguvu, waanguke mbele miguu yangu. Hatukimbii vita. Wakitangaza vita na macho tunapanda milimani, watu wanakesha, unaona haya nyumbani nimeomba vieleweki na mia kanisani. Nimeomba mchana, naomba asubuhi, bado naomba mchana, naomba jioni. Yaani huyu ni mtu wa vita. Ukijifunza hivyo hauwezi kuwa dhaifu. Lakini wengi tunaogopa kupigana. Wengi tunaogopa nini? Kupigana. Si kama naongea na mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hesabu 25:17 na 18.
Imeandikwa, wasumbue Wamidiani na kuwapiga, kwa sababu wao wawasumbua ninyi kwa hila zao, ambazo kwa hizo wamewadanganya ninyi katika jambo la Peori na katika jambo la huyo Kozbi binti wa mkuu wa Midiani, umbulao huyo aliyeuawa siku hiyo ya pigo katika jambo la Peori.
Rudia tena 17, sikia.
Wasumbue Wamidiani na kuwapiga.
Anasemeje? Anasemeje? Na kufanya nini? Wasumbue. Wasikae. Wasilale. Wasumbue Wamidiani na kuwapiga. Lazima wasumbue adui zako. Usiwache kufanikiwa. Ndio maana tumesoma ile Zaburi 140. Unaisoma Zaburi 140, Zaburi ya vita. Ukiamka asubuhi isome, ukilala jioni isome. Nasema Bwana, usiwape adui zangu kufanikiwa. Walionitegea mitego, Mungu ashindwe nayo. Kwa lazima ujifunze kuwasumbua adui zako. Anasema uwasumbue hao Midiani na kuwapiga, kwa sababu wamewakosesha jua Mungu wenu. Lakini Wakristo wengi wanakaa wanalala, hawataki kuomba. Na ndicho ambacho manabii wa uongo au watumishi wa uongo wanatumia. Sauti yangu iweke vizuri, unaona kuna sehemu ilikuwa umetoka. Kwa anasema lazima ujue kuna mahali ambapo ukiwaacha nao, kwa nini hao manabii wapate nafasi? Wanachofanya wanawaogopesha watu na kuwauzia maji na kuwauzia mafuta na kuwauzia vitambaa, kwa sababu Wakristo wenyewe hawataki kupigana. Anaamini nikichukua kale kachupa ka mafuta nikanyunyuza nyumbani kwangu, nikalala pale nikaweka mto, nikachukua na Biblia nikalalia, hawataniminya. Anaambia haya maji nimeombea, nilikuwa mlimani, nimetoka Israeli. Ukinywa maji ukimwaga kwenye nyumba yako utalala. Nini? Hawataki kuomba, kwa wanaamua watumie maji, wanaamini nikinyunyiza maji nitalala, hataomba. Kwa ndio maana wametumia hiyo kuku, na ndio maana angalia Mathayo, anaogopa kufa, anaambia utakufa, kwa lazima uchukue maji na mafuta haya.
Wanatumia hela zao nyingi kwa sababu Wakristo hawataki kupigana vita. Wasumbue wa Midiani wanaokutesa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi kama mnanielewa, mtoto wa Mungu. Isaya 6:1. Tunaenda kuomba. Tunakaribia kuomba. Isaya 6:1. Na Isaya 49 tutaanza maombi nayo. Isaya 6:1 na Isaya 49 25 na 26 tutaanzia maombi hapa. Isaya 6:1. Kumbuka tuna wiki la kutengua mauti, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa. Haleluya. Yes. Tusome.
Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia nalimuona Bwana.
Katika mwaka upi? Aliyokufa nani? Alimuona nani? Wakati yupo hakumuona. Uzia wako asipokufa, Uzia kumuona Mungu sawa. Kama una biashara, biashara yako ili isimame lazima Uzia wako afe, aondoke. Kama ni ndoa, chochote ambacho kimezuia, hauwezi kuona Mungu ikiwa kuna Uzia anaishi. Anasema mwaka ule alipokufa mfalme Uzia nalimuona Bwana. Kumbe miaka yote Isaya amekaa na mjomba wake Uzia mfalme, hamuoni Mungu. Amekuwa mtu wa kawaida tu. Alipokufa tu Uzia, Isaya akamuona Bwana. Kumbe kwenye maisha yako yuko Uzia, anaweza kuwa yuko kwenye ukoo wako. Anaweza kuwa ni mjomba, ni bibi, ni shangazi, limekaa limeweka kigingi hapo, linaloga watoto wote hawasomi, linaloga watoto wote hawafanikiwi, limekaa linaishi hapo, lisipoondoka likaanguka chini, hakuna atakayefanikiwa kwenye ukoo. Hamjanielewa? Huyu anayesema Uzia alikuwa ni mjomba wake, sema mjomba. Sema mjomba. Lakini mjomba huyu alikuwapo Isaya kumuona Mungu mpaka alipokufa mwaka ule, alipokufa mjomba wangu huyo Uzia alipokufa, ndipo mimi Isaya nalimuona Bwana. Nilipoanza kumtafuta Mungu nikamuona. Kumbe mjomba alinilemaza, mjomba alinipa chakula, alikuwa anakula bure, kumbe alikuwa ni mfalme. Halo, halo. Kwa alishindwa kufunga, alidekezwa, akasahau kumtafuta Mungu. Lakini alipokufa mjomba akaondoka, Isaya akaanza kuomba, Isaya akaanza kumtafuta Mungu, ndio akagundua kwamba yeye ni mchafu. Akasema yeye mimi tume mdogo mchafu, kumbe nakaa mahali pa wenye mizaa. Watangia hapo hakumuona. Sasa katika huduma anaweza akawepo Uzia ambaye amezuia, anakufanya, anaweza kuwa rafiki yako mpendwa, Mungu asipomuondoa Uzia, sahau kukua kiroho. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Nitakuongoza maombi uende katika nyanja zako zote. Uzia katika huduma, uzia katika anayezuia kukua kwako kiroho, anayekuzuia kufanikiwa, anayekuzuia kupiga hatua, ikiwa yuko mtaani kwako, ikiwa yuko kazini kwako, au eneo lako la biashara, kumbe yuko jirani yako ndio analoga biashara yako isifanikiwe. Huyo ni uzia wako. Eneo lolote la maisha yako, uzia yote ambaye ndiye Mungu amesimama, amekuwa kikwazo. Yaani uzia ni kikwazo, ni ukuta. Amesimama hapo, hataki wewe umuone Bwana, anazuia, amekaa mbele yako, hataki wewe ufanikiwe, hataki wewe ufanye biashara yako itoke, hataki uolewe. Asipokufa uolewi, asipokufa uoe. Yuko uzia amezuia. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amuondoe kwenye maisha yako uzia. Tusimame. Alafu tukimaliza hilo tutasoma Isaya 49 25 na 26. Hebu simama, simama, nakuachia kuomba. Eneo lote lilipo kwa ajili ya kuomba.
Ni wakati nimesema uzima na mauti vi katika uwezo wa ulimi. Omba kwa kumaanisha. Ukiomba kwa kumaanisha, uzia wako ataondoka. Neno lako la kazi. Ukiomba jiachie hapa, jiachie hapa, omba, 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 omba. Sema, ee Bwana Yesu, katika jina la Yesu, ni wewe Bwana umenifundisha vita, umeifundisha mikono yangu kupigana vita, kwa kuwa wewe Bwana ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita. Nami mtoto wako umenifundisha vita, umenifundisha vita. Jioni ya leo ninavaa silaha zote za Mungu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Navaa silaha ya damu ya Yesu, navaa silaha ya jina la Yesu, navaa silaha ya neno la Bwana ambayo ni upanga wa Roho kwa jina la Yesu. Jioni ya leo, kila Isaya kwenye maisha yangu, kila Isaya kwenye huduma yangu, kila Isaya kwenye familia yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, huyo Uzia, huyo Uzia anayezuia nisione mpenyo, anayezuia nisione mpenyo, kwa jina la Yesu. Jioni ya leo, jioni ya leo, wewe Uzia, ondoka kwangu, ondoka kwangu, ondoka kwangu kwa jina la Yesu. Kila Uzia kazini kwangu, kila Uzia kwa majirani, anayezuia nisifanikiwe, anayezuia nisiponywe, anayezuia nisipige hatua, kwa jina la Yesu. Wewe Uzia, ondoka kwangu, ondoka kwangu, ondoka kwangu. Jiombee, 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 pita, pita katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Omba, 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 kila uzia kwenye maisha yako, omba, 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 kila uzia kwenye familia yako, huyo ni uzia, ni kwenye elimu yako, anazuia usimuone Bwana katika jina la Yesu. Kila uzia, kila uzia katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Uzia kwenye madhabahu, anayezuia madhabahu usikue, anayezuia madhabahu usiongezeke katika jina la Yesu. Maana Bwana amesema alipokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana katika damu ya Yesu, nalimuona Bwana katika damu ya Yesu, nalimuona Bwana katika damu ya Yesu. Kila uzia kwenye nyumba yako, kila uzia kwenye maisha yako, huyo uzia anayezuia usimuone Bwana, ondoka kwangu katika jina la Yesu, ondoka kwangu katika damu ya Yesu, ondoka kwangu katika damu ya Yesu, ondoka kwangu katika damu ya Yesu. Mwambie uzia ondoke, mwambie uzia ondoke, mwambie uzia ondoke katika jina la Yesu, ondoka kwangu. Wewe uzia unayezuia usipate amani, huyo uzia kwenye maisha yako, huyo uzia kwenye familia yako, huyo uzia kwenye ndoa yako, ondoka kwangu katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Kila uzia kwenye maisha yangu, kila uzia kwenye ndoa yangu, kila uzia kwenye ukoo wangu, ninakuamuru ondoka kwangu, ondoka kwangu, ondoka kwangu, ondoka kwangu. Wewe uzia uliyevaa sura ya rafiki, kwa jina la Yesu. Wewe uzia uliyevaa sura ya mjomba, kwa jina la Yesu. Wewe uzia uliyevaa sura ya baba, ya mama, wewe uzia uliyevaa sura ya shangazi, ya bibi, ya mama mdogo, wewe uzia uliyevaa sura ya baba, unayezuia watoto kusoma, unayezuia watoto kubarikiwa, unayezuia watu kuoa na kuolewa, unayezuia kufanikiwa kwao, amevaa sura ya ndugu yako, amevaa sura ya rafiki yako. Mwambie uzia, umekuja kwangu na sura ya rafiki, na sura ya rafiki, na sura ya rafiki, na sura ya rafiki, kwa jina la Yesu, na sura ya mama mwenye nyumba, na sura ya jirani, na sura ya jirani, na sura mshirika mwenzio. Kumbe ni uzia wako, anaweza kuwa ni mshirika, ni mshirika mwenzio, kumbe ni uzia, anakuzuia usikutane na Mungu.
Waondoa, Bwana waondoe kwenye maisha yako, wanaotafuta roho yako, wanaotafuta ndoa yako, wanaotafuta maisha yako, wanaotafuta kazi yako, Bwana waondoe, Bwana waondoe, Bwana waondoe, Bwana waondoe wale majirani wanaotafuta maisha ya watoto wako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naachilia moto, naachilia moto.
Watoto wetu watembeapo, walapo, wanywapo, katika jina la Yesu, damu ya Yesu ikanene mema juu yao, maana umesema Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, njia za kutoka mautini ina Jehova Bwana. Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, katika jina la Yesu tunasimama ya Bwana kwa sana Zaburi ya 68:20. Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, njia za kutoka mautini ina Jehova Bwana, katika jina la Yesu, Mungu wa kuokoa, watakuwa na mauti, watakuwa na mabaya, watakuwa na mitego ya adui, watakuwa na hila za adui, katika jina la Yesu, mwokoe mama huyu Bwana, mwokoe binti huyu Bwana, mwokoe familia hii Bwana, okoa ndugu zetu, okoa familia zetu, okoa watakatifu, okoa watakatifu, okoa Tanzania. Mungu wa kuokoa, maana umesema mtu mwovu ataingia badala yake, uokoe wenye haki na mauti, uokoe wenye haki na uharibifu, na mtu mwovu ataingia badala yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu wa kuokoa, Mungu wa kuokoa, Mungu wa kuokoa, katika jina la Yesu, okoa watoto wako, okoa ndoa yako na uharibifu, na uharibifu. Mungu akuokoe na uharibifu. Mkono wa Mungu wa mbinguni utuokoe, uliokoe kanisa na uharibifu, na uharibifu, na wazee wa mji, kwa jina la Yesu, wanaopanga uovu, wanaopanga uovu, wanaopanga uovu kwa jina la Yesu, wazee wa mji wanaopanga uovu kwa jina la Yesu, wazee wa mji wanaopanga mabaya kwa damu ya Yesu. Bwana aliokoe kanisa na watu wabaya katika jina la Yesu. Okoa mama, tunawaombea Bwana, washirika madhabahu hiyo, wanafunzi walio mashuleni, walio vyuoni, okoe Bwana na watu wabaya shuleni, na watu wabaya vyuoni, mashuleni, Bwana ukawaokoe, okoe na uharibifu ulioko vyuoni, ulioko mashuleni, ulioko barabarani, okoe vijana katika jina la Yesu. Naombea vijana, okoe Bwana, okoe Bwana na uharibifu, na uharibifu, na uharibifu, na uharibifu katika jina la Yesu. Maana Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, kwa damu ya Yesu okoa wasafiri, mtumishi wako Bwana Eliakimu anayesafiri na mke wake, Bwana ukamwokoe na uharibifu ulioko njiani katika jina la Yesu. Mauti na uharibifu tunakufunga kwenye safari yao katika jina la Yesu, ninakufungua, hautakufa bali utaishi katika jina la Yesu. Okoe Bwana, okoe Bwana, okoe Bwana na uharibifu na mauti ya kichawi, ya kishetani iliyotamkwa, iliyonenwa, iliyonuziwa kwa damu ya Yesu tunaitengua, haitakuwa, haitafanikiwa. Ndio watumishi wako ninawaficha ndani ya damu ya Yesu, ninawaficha ndani ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu wazingire katika jina la Yesu. Mkono wa Mungu, mkono wa Bwana ulio hodari ukawaongoze wakasafiri salama kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wafanya biashara watamkie neema ya Bwana, wafanya kazi watamkie neema ya Bwana. Mungu wa kuokoa, riba santaraba rakamantoraba rekementorima raba santoraba, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Mungu wa kuokoa, sema ee Bwana Yesu, kwa jina la Yesu, jioni ya leo, Mungu kwangu ni Mungu wa kuokoa, njia za kutoka kwenye mauti. Jina wewe Bwana ukaniokoe na uharibifu, ukaniokoe na mauti na mabaya, kwa jina la Yesu. Niokoe kanisa na washirika wote wa kanisa hili na ndugu zetu na watakatifu, tuokoe Bwana kwa jina la Yesu. Yeyote anayewinda maisha yangu, watoto wangu, familia yangu, uchumi wangu, jioni ya leo ukamfanye kuwa mawindo yeye kwa jina la Yesu. Bwana ukamuwinde, Bwana ukamuwinde, Bwana ukamuwinde kwa jina la Yesu. Yeyote anayewinda maisha yangu, Bwana uzima ukamuwinde.
Umeondoka, umeondoka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Naweka ukuta kati yangu na Uzia kwa damu ya Yesu. Asante Bwana, maana kila Herode alikuwa anatafuta roho yangu, watoto wangu, Bwana mumeondoa. Naweka ukuta kati yangu na yeye kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunajificha ndani ya damu ya Yesu. Nalificha kanisa ndani ya damu ya Yesu. Tunawaficha wa mama, tunawaficha watoto, tunawaficha wa baba, tunawaficha ndani ya damu ya Yesu. Mabaya hayatalipata, hayatatupata kwa jina la Yesu. Tunaisimamisha nguzo ya moto, nguzo ya moto, nguzo ya moto ikasimame kutulinda, maana imeandikwa, Bwana utafanyika kwa nguzo ya moto, kwa ukuta wa moto, kwa jina la Yesu. Pande zote ukizingira roho yangu, nafsi yangu, mwili wangu, kuta wa moto, kuta wa moto ukazingire familia yangu, maisha yangu, hatima yangu, uchumi wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu, asante Yesu. Piga Yesu makofi. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Shukuru Bwana, mshukuru Bwana katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa uaminifu wako, maana vita si yetu, vita ni ya kwako. Naliacha kanisa lako na watoto wako hawa. Asante maana kila Uzia aliondolewa kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Asante maana kila Herode alitafuta maisha yetu, watoto wetu, Bwana umemuondoa katika jina la Yesu. Na Yesu umegeuka na kuwafanya kuwa mawindo. Walikuwa wakawinda watoto wetu, wakiwinda familia zetu, wakiwinda nyumba zetu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Mungu, nalifunika kanisa kwa damu ya Yesu, wafunika wa mama kwa damu ya Yesu, wafunika wa baba kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.